Kama ambavyo serikali ya awamu ya sita imetoa maelekezo, fedha zimekuja na maelekezo yake na vipimo vyake na siku ya mwisho ya kukabidhi miradi. Sasa serikali inapoweka deadline ya lini miradi ikamilike, hawezi kuwa na excuse. Huwezi kusema tulikuwa tunaumwa au sijui tulikuwa wapi, hiyo haipo. Lakini manispaa ya Songea tumejipanga vizuri. Nataka nimpongeze mkurugenzi, niwapongeze pia waheshimiwa madiwani, wapongeze wakuu wa idara, lakini na viongozi wa kata. Zipo kata mbili, hapana, hasa kata moja ambayo bado inasuasua, lakini tumeona sababu ya kusuasua mojawapo, mtendaji mkuu wa serikali katika kata ile hayupo, yupo likizo, mtendaji wa kata ya Ruvuma. Sasa nimeshampa maelekezo mkurugenzi afanye kila linalowezekana, aitwe haraka sana. Wewe afisa tarafa, afisa mtendaji wa kata pamoja na viongozi wa mitaa wasimamie kwa karibu kabisa kuhakikisha kwamba tunakamilisha hii miradi kabla ya tarehe 30. Hawa ni kuchukua hatua. Unapopewa dhamana kwamba wewe tunakupa kazi kuwa mwalimu mkuu, na TAMISEMI wamesisitiza kwamba mameneja wa hii miradi ya BOOST ni walimu wakuu. Umeaminiwa, umeenda shule, usimamie hii shule, lakini usimamie na ujenzi. Sasa ukishindwa kimojawapo, inabidi tumtafute mtu mwingine anayeweza kufanya vyote, anaweza kusimamia shule, anaweza kusimamia ujenzi, anaweza kusimamia fedha. Kwa hawa ambao wanazembea, mkurugenzi, tafuta namna nzuri sana ya kuchukua hatua. Serikali kisha kuamini ikakupa majukumu, lazima uyafanye bila kusuasua. Ila kwanza, kila pili, tuendelee kuwahimiza wananchi.